Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 4. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ilipoishia sehemu ya tatu, tuliishia pale kijana wetu Maduhu kashindwa kulala nyumbani kwao kutokana na kuota ndoto iliyomwogopesha sana, ikabidi amke na kuingia mtaani japo kutafuta sehemu ya kuweza kuhifadhi nafsi yake na uoga ule. Basi akawa amefika sehemu ambapo kulikuwa na mkesha wa sherehe, akajiweka karibu na spika na usingizi mzito akawa umemchukua, na hata ilipofika asubuhi alijikuta akiamshwa na kipigo cha haja kutoka kwa watu wasiowajua wakidai kuwa amemwibia. Hapo ndo tuliishia, hapa ndo tunapoendelea katika hii sehemu ya 4. Tunaendelea hapa. Mtoto yule mwenye umri wa miaka 7 pekee aliinamisha kichwa chake chini na kuruhusu damu kutoka puani imwagike, huku akisahau kuwa wale waliokuwa wamemzunguka hawakuwa wameishia hapo. Akiwa ameinamisha kichwa chake, mara kofi jingine likatoa katika uso wake kwa mara nyingine, pasina kuhofia damu zilizokuwa zikimtoka mtoto yule. Hapo maumivu yakamzidi, akawaza ni nini afanye na vipi anakutana na kipigo kama kile, utazani kaikosea dunia. Wakati akijiuliza, mara akasikia sauti ya kike.
Jamani, ni bora tumpeleke moja kwa moja huyo mtoto kituoni. Itakuwaje atuibie pesa zote za sherehe?
Ha? Hapo mwili mzima mtoto yule ukamsisimuka, hofu ikamjaa, huku akiwaza jambo lile jipya alilofikishiwa. Atikapora pesa za sherehe saa ngapi? Hata hivyo, makelele ya waliomzunguka hayakuweza kumpatia hata muda wa kujiwazia. Ni wazi waliomzunguka walikuwa na hasira sana. Mmoja kati yao alimbebelea kwa mikono miwili na bila huruma akamtupa kwa nguvu chini na kumsababishia mtoto yule atoe ukelele mkali. Kisha akamchukua mzobe mzobe na safari ya kumpeleka kituoni ikaanza. Wakati huo hakuna ambaye hakutaka kuamini kuwa mtoto yule si mwizi. Kila mmoja aliamini kuwa hakuna aliyeiba isipokuwa yeye, maana hata wakati pesa zile zinaibiwa, mwizi alikuwa amevalia mavazi machafu ya kichokora kama yeye, huku hata umri ukiwa umeendana. Hatimaye walimfikisha kituoni. Huko kituoni pia hakuacha msalia mtume. Kipigo cha mbwa mwizi kilimwangukia kama hana akili nzuri, huku aking'ang'anizwa aweze kukiri kuiba pesa zile ambazo hata hazifahamu na wala hafahamu ni nani aliyeziiba. Adhabu mbalimbali alipatiwa tena bila huruma. Alipokiri kuumizwa na adhabu ile, waadhibu hawakumwacha, waliendelea kumwadhibu haswa, huku wakimlazimisha akubali kuwa yeye ndo mtu aliyeziiba zile pesa. Ingawa alikuwa mtoto mdogo, lakini hakuwa mjinga kiasi cha kukubali jambo lisilomuhusu. Adhabu zilimpelekea kupoteza fahamu, akawa hajitambui na wala hatambui kilichokuwa kikiendelea. Muda wote huo wa adhabu, wale waliomleta tayari walikuwa wamekwisha ondoka zamani sana, lakini baada ya muda kupita walirejea mara nyingine kituoni, huku akiwa na mtoto mwingine aliyevalia kama yeye. Afande, tunaomba utuwie radhi, huyu mtoto aliyemo ndani hana hatia, mwenye hatia ni huyu hapa. Mwanaume mmoja alionekana na sura ya ghadhabu alisema maneno yale. Kwa hiyo mnataka kusema huyu hahusiki na lolote? Mbona amekaa kama kibaka tu? Ndio afande, tumembamba sehemu ile, mtoto tulimfananisha tu. Bwana mwingine alisema, huku yeye akiongeza kwa kumpiga konde kadhaa mtoto ambaye walikuwa wamemshikilia. Kituoni hakuna masuala ya kuuliza, walimchukua mtoto mwingine aliletwa pale ambaye kiasi fulani yeye anaonekana kuwa nunda, maana alijaribu hadi kuwabishia wao. Hapo afande mmoja akaamua kumuonesha kazi ya rungu. Mtoto yule hakukubali kuyastahimili maumivu aliyoyapata, Kwa hasira akajibu mashambulizi kwa kumrushia kichwa afande aliyehusika kumpiga lungu lile. Akawa amechokoza nyoka bila mwenyewe kujitambua. Hapo ndipo alikipata cha mtema kuni. Maduhu alipozinduka alishangaa sana baada ya kuona hajafungwa pingu mikononi na wala hayupo ndani ya kile chumba cha mateso. Hata baada ya kuzinduka, wale waliomleta kituoni walichukua jukumu la kwenda kumtibisha huku wakimwomba msamaha. Alikaa hospitali kwa muda wa siku 3 kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Kuna wakati alikuwa akikumbuka mbali sana kipindi hicho cha nyuma. Mdogo wangu, najua unajua wazi kuwa maisha yetu ni magumu, na hiyo ni sababu hata sisi kutosoma, ila usijali. Mimi nitatafuta pesa kuhakikisha wewe siku moja unaingia darasani. Nimekuelewa kaka, lakini kwa nini sisi tunasoma vibaya, iwe nyumbani, iwe shuleni? Ni kwa sababu sisi hatuna pesa, ila ipo siku watatuheshimu tu. Futa machozi mdogo wangu. Kumbukumbu zile ziliambatana na kilio. Hakutaka kuamini kama wazazi wake pamoja na kaka yake hawapo tena katika dunia hiyo. Alifikiria ni wapi ataelekea. Ni kweli kabisa historia ya baba yake haikuwa na mantiki sana. Inasemekana kuwa baada ya kuhamia ndani ya jiji hilo ambalo kwalo ndiko alianza maisha mapya, alitoka katika mji mmoja ambao upo mkoa wa mbali sana na jiji hilo. Hakuhitaji tena kurejea nyumbani kwao, ingawa hakikujulikana kisa cha yeye kutohitaji kurejea huko. Hata alipofika katika jiji hilo alilofia, alikutana na mwanamke mmoja ambaye naye pia ni marehemu. Mama yule alikuwa akifanya kazi za ndani huku maisha yake pia yakiwa hayana mbele wala nyuma. Wakapendana, mapenzi yao yakafikia mbali zaidi hadi wakajikuta kwa bahati mbaya mimba inamwingia mwanamke yule. Hapo ikawa kasheshe. Akatimuliwa kule alipokuwa akifanya kazi, ndipo hapo alipoanza kuishi rasmi na mwanaume yule. Ingawa mwanzoni maisha yao yalikuwa ya kawaida, lakini kuzaliwa kwa watoto kidogo kulikuja na mabaraa. Kipato kikashuka, wakashindwa hata kuwa wakijikimu. Wimbi la umaskini likawavaa haswa haswa bila utani. Nguo wakawa wanavaliana, baba akiwarithisha hadi wanaye nguo zake. Mawazo mengi sana kuhusu familia yalimpelekea mzee yule ajikute akikumbwa na ugonjwa usiojulikana, na huo ndo ugonjwa uliomtoa, huku akiondoka na roho ya mkewe pamoja na mwanaye. Wakamwacha mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 asiyejua mbele wapi wala nyuma wapi. Mtoto yule yatima tayari mateso ya kuwa mbali na wazazi wake alianza kumpata. Akaanza kugundua kumbe ukiwa yatima huthaminiwi, ukiwa fukara huangaliwi. Watu wapo radhi wa kuondoe hata kwenye ulimwengu. Akiwa bado katika tafakari nzito, huku bado ruhusa kutoka kwa daktari haijamfika, alijikuta akipandwa na uchungu. Wazazi wangu, kwa nini lakini mmeondoka? Kwa nini mmeniacha katika mateso haya? Tazama, sitambui ndugu yoyote kutoka kwa baba yangu wala kwa mama. Ni vipi nitaweza kuishi ndani ya dunia hii? Dunia isiyonithamini wala isiyonihurumia. Wazazi, ikiwa ninyi ndio tegemeo langu kuu na mmeniacha, mnadhani itakuwaje? Ona ninateswa bila hata kosa. Alilalamika sana, lakini hakuna kilichobadilika zaidi ya badiliko la sura pekee. Uso ukitengeneza tabasamu la kununa huku machozi yakimiminika. Muda kidogo daktari akaingia ndani mule na kumuita mtoto yule hospitali. Kisha akamweleza kuwa angependa kumruhusu aweze kwenda maana tayari hali yake imekuwa nzuri. Dokta, samahani sana, wewe ni kama baba yangu. Naamini una watoto kama mimi, tafadhali naomba uniache niendelee walau kuishi hapa hapa hospitalini. Huko nje siwezi mimi, wazazi wangu wamefariki, sijui hata wapi nielekee. Sina ndugu wala jamaa yoyote katika hii dunia. Mtoto yule aliongea hayo kwa uchungu baada ya kuwa amepewa ruhusa ya kuondoka pale hospitali. Daktari akamtazama mtoto yule kwa jicho la huruma, utadhani mtu mwenye kuhitaji kumsaidia, kisha akasema, hospitali ni sehemu ya wagonjwa tu na si watu wazima.
Hata hivyo, unaonekana kijana mdogo sana ambaye bado matatizo hujayazoea. Ni watoto wengi na hata wakubwa wenye matatizo tena zaidi yako wanakuja hapa na kuomba kama unavyoomba wewe, lakini tunashindwa jinsi ya kuwasaidia. Labda nikusaidie kwa kusema, mwanaume wa kweli huwa hayaogopi matatizo. Nenda huko huko yalipo ili uweze kukua kiakili na kutengamaa kifikra. Sisi pia tumepitia magumu na kupitia hayo tumejifunza na kuwa hapa tulipo leo. Itaendelea. Kijana wetu Maduhu ndo huyo tena anarudishwa mtaani, huko ambako tu juzi kapokea kichapo bila kosa mpaka kuzimia. Atawezaje kuishi nyumbani kwao? Ndo anaogopa kulala. Ataishi wapi? Atapitia maisha gani? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri ambayo mpaka inaisha utakuwa umejifunza mambo mengi sana, si kidogo, mengi, na mtazamo wako utabadilika na maamuzi yako yatabadilika. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix,
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu